Bulaya, jiandae Naibu Waziri TAMISEMI.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi, na mimi pia ni mjumbe wa kamati ya LAC, nitakuwa na mchango wa kuchangia. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa kabla sijaendelea mbali, niipongeze sana serikali kwa kuwa sisi tunafanya kazi na CAG, na CAG ni jicho letu, na tunajua kazi kubwa ya CAG ni kufanya udhibiti wa fedha za umma na kusimamia nidhamu ya matumizi ya fedha za umma. Ninaipongeza serikali kwa sababu kwanza wameonyesha nia ya dhati ya kuiwezesha ofisi ya CAG kwa kuwapandishia bajeti kutoka bilioni 67 mpaka sasa wamefika bilioni 112, lakini pia kuwaongezea watumishi 164 na kuwawekea maabara ya kisasa kabisa inayowasaidia wao kufanya uchunguzi wa kina hasa kwa zile fedha za serikali zilivyotumika. Lakini pia nichukua nafasi hii kuipongeza serikali kwa sababu ya jambo nitakalokwenda kulisema. Kamati yetu imepitia miradi mikubwa mitatu kwenye elimu, kwenye afya na majengo ya utawala. Serikali imewekeza fedha nyingi kwenye elimu. Kwenye elimu ya awali na msingi zaidi ya bilioni 230 imekwenda kuboresha miundombinu ya shule zetu za awali na msingi. Lakini kwenye elimu yetu ya sekondari kupitia SEQUIP serikali imepeleka fedha za kutosha kwa ajili ya kujenga shule za sekondari za sayansi za wasichana kwenye kila mkoa, ambapo shule zile zimegharimu zaidi ya bilioni 4 na milioni 100 kwenye kila mkoa, kwa kuanza na mikoa 10 baadaye mikoa 16. Pamoja na kwamba taarifa yetu inasema shule iliyokamilika ni moja ya mkoa wa Ruvuma, lakini hizi shule nyingine nazo ziko kwenye hatua nzuri ya kuweza kutumika kwa sababu miundombinu yake imekamilika. Kwa hiyo taratibu nyingine zinaendelea kufanyiwa kazi. Mheshimiwa Naibu, pia majengo ya utawala, serikali imepeleka fedha za kutosha kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya utawala kwenye halmashauri zaidi ya 122 nchini. 66 zimekamilika na nyingine bado, lakini ni nia ya dhati ya serikali kuona kwamba utendaji kazi wa halmashauri zetu unaendelea kuwa mzuri. Niwapongeze sana. Zipo changamoto ambazo zimesemwa kwenye mapendekezo ya kamati, tunaomba zizingatiwe, ikiwepo mtiririko wa fedha, kuzingatia miongozo, kuona fedha zinakwenda kwa wakati, kufuatilia zile taratibu za manunuzi ili miradi hii iweze kukamilika. Naibu Spika, serikali hii imepeleka zaidi ya bilioni 374.86 kwenye halmashauri 129 nchini kwa ajili ya ujenzi na kuimarisha miundombinu ya afya, zikiwepo ukarabati wa hospitali, ikiwepo ujenzi wa ICU, majengo ya dharura na majengo mengine yote yanayohusiana na miundombinu ya afya. Mheshimiwa Spika, tunapokuwa tunaipongeza serikali, wapo watu wengine wanaona kama wivu hivi, lakini haya ndio mambo ambayo yamefanyika. Programu ya kuboresha huduma za afya nchini imeanza tangu 2018-19, lakini kwa mwaka huu mmoja tu tayari hospitali 129 kwenye halmashauri zimepelekewa fedha za kutosha na zimejengwa hospitali. Ndio maana tuna kila sababu ya kuipongeza serikali inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi niwaombe wa Tanzania, nchi hii ni ya kwetu, hatuna nchi nyingine tuliowekewa akiba kama hii tukivuruga. Sasa basi, nachoomba kuambia Watanzania, duniani tunavyoishi kuna watu wenye sifa mbili. Wapo watu, hizo ni sifa, maana nikisema hapo sio kusema nimesema tusi, ni sifa za watu. Wapo watu wapumbavu na wapo watu wajinga.
Ujinga unafutwa kwa mtu kutafuta maarifa, lakini sifa kubwa ya mpumbavu ni kukataa maarifa kwanza, na mpumbavu ni kupenda uovu, mpumbavu ni kutengeneza fitna. Hizi maana nimezichukua kwenye Biblia. Anapenda kutengeneza fitina. Sasa niwaombe wa Tanzania, nchi yetu iko salama, na nchi hii Mungu aliweka makimbilio ya nchi nyingi. Ndio maana sisi tulikuwa viongozi wa kuhakikisha tunapambana nchi za kusini kwa SADC zinapata uhuru kwenye taifa letu.
Asante Mheshimiwa. Asante Mheshimiwa, unga mkono hoja. Asante
Mheshimiwa Spika, nilikuwa nimeona kuna
Mheshimiwa, muda umekwisha. Rules are rules. Mheshimiwa, naomba ukae. Mheshimiwa Nicodemus Maganga, jiandae. Mheshimiwa Bulaya, jiandae. Mheshimiwa Katimba.
Asante naibu.